Mambo wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye somo letu la kujifunza Kiingereza. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema na nimefurahi sana kwamba umeamua kujifunza Kiingereza leo na mimi. Katika somo letu la leo nitawafundisha jinsi ya kujitambulisha kitaaluma kwa Kiingereza. Somo letu la leo litakufundisha jinsi ya kujitambulisha pale ambapo uko katika mkutano rasmi au pale ambapo unatakiwa kusimama mbele za watu na kujitambulisha kwa kifupi. Leo tutajifunza vipengele vinne ambavyo lazima uvitaje ili uweze kujitambulisha mbele za watu kikamilifu. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kutaja katika utangulizi wako wa kitaaluma ni kutaja jina lako kamili. Kwa mfano, tuseme mimi hapa jina langu ni Dorothy Mrema. Kwa hivyo pale ambapo ninajitambulisha mbele za watu, nitaanza kwa kusema my name is Dorothy Mrema. My name is Dorothy Mrema. Vile vile unaweza kusema I am Dorothy Mrema. I am ni mimi ni. Mimi ni Dorothy Mrema. Kwa hivyo unachukua jina lako kamili, sio jina lako la kwanza, sio jina lako la utani. Unachukua jina lako kamili, jina la kwanza na la pili, na unasema my name is ama I am, alafu unataja jina lako. Kipengele cha pili katika utangulizi wako wa kitaaluma ni kutaja sehemu ambayo unatoka na sehemu ambayo unaishi. Kwa mfano, hapa ndo pale ambapo unataja nchi ambayo unatoka. Kwa mfano, mimi natokea Tanzania, kwa hivyo nitasema I am from Tanzania. I am from Tanzania. Vile vile unaweza kusema I come from Tanzania. I come from Tanzania. Kwa hivyo utatumia I am from, alafu utataja nchi ambayo unatokea, ama I come from, alafu utataja nchi ambayo unatokea. Kinachofuatia ni mji ambao unaishi. Kwa mfano, kama unaishi katika mji wa Dar es Salaam, utasema I live in Dar es Salaam, yani ninaishi Dar es Salaam. I live in Dar es Salaam. Kwa hivyo kwanza utataja nchi ambayo unatokea, alafu pili utataja mji ambao unaishi. Kipengele cha tatu katika kujitambulisha kitaaluma ni kusema kazi ambayo unafanya. Kuna njia kadhaa za kutaja kazi ambayo unafanya. Kumbuka tunajifunza jinsi ya kujitambulisha kitaaluma pale ambapo uko katika mkutano rasmi au umeambiwa usimame ujitambulishe kikazi. Kitu cha tatu ambacho lazima ukiongelee ni kazi ambayo unafanya. Kwa hivyo, cha kwanza unaweza ukataja taaluma yako au kazi yako. Kwa mfano, mimi ni mwalimu, mwalimu wa Kiingereza. Kwa hivyo mimi ninaweza kusema I am a teacher. I am a teacher. Yani mimi ni mwalimu. I am a teacher. Kama ni daktari, I am a doctor. I am a doctor. Sasa tuangalie kazi tofauti tofauti ambazo unaweza kutaja katika hichi kipengele. Mpishi kwa Kiingereza ni cook. Cook. Ukitaka kusema mimi ni mpishi kwa Kiingereza utasema I am a cook. I am a cook. Mfanyakazi wa ujenzi kwa Kiingereza ni construction worker. Construction worker. Mhasibu kwa Kiingereza ni accountant. Accountant. Wakili kwa Kiingereza ni lawyer. Lawyer. Dereva kwa Kiingereza ni driver. Driver. Mtu ambaye anasafisha kwa Kiingereza ni cleaner. Cleaner. Muuguzi ama nesi kwa Kiingereza ni nurse.
nurse. Meneja kwa Kiingereza ni manager, manager. Mhandisi kwa Kiingereza ni engineer, engineer. Katibu kwa Kiingereza ni secretary, secretary. Mmiliki wa biashara kwa Kiingereza ni business owner, business owner. Vile vile kama ni mwanaume unaweza kusema business man, business man. Kama ni mwanamke unaweza kusema business woman, business woman. Mjasiriamali kwa Kiingereza ni entrepreneur, entrepreneur. Mkulima kwa Kiingereza ni farmer, farmer. Mpiga picha kwa Kiingereza ni photographer, photographer. Pale ambapo unataja kazi ambayo unafanya, lazima utumie neno a ama an. Kwa mfano, kama unataka kusema mimi ni mwalimu, kwa Kiingereza utasema I am a teacher. I am a teacher. Lakini pale ambapo unataka kusema kwa mfano, mimi ni mhandisi, utasema I am an engineer. I am an engineer. Kanuni ni hii. Neno lolote ambalo utataja kuhusiana na kazi yako, hilo neno la Kiingereza kama linaanza na vokali, yani a, e, i, o ama u, lazima utatumia an. Lakini kama neno la kazi ambayo unafanya linaanzia na herufi ya kawaida kama T, D, P, herufi yoyote ya kawaida ambayo sio A, E, I, O ama U, utatumia a. Okay? Kwa mfano, mhasibu ni accountant. Hilo neno linaanza na herufi A ama A. Kwa hivyo inabidi useme I am an accountant. I am an accountant. Lakini kama we ni mchungaji kwa mfano, mchungaji ni pastor. Pastor ni neno ambalo linaanza na herufi P. Kwa hivyo utasema I am a pastor. I am a pastor. Kutokana na neno ambalo utatumia kutaja kazi yako, utachagua kama utatumia an ama kama utatumia a. Kama wewe ni mjasiriamali, umejiajiri au una biashara yako mwenyewe, pia kuna jinsi ambavyo unatakiwa kujieleza kwa Kiingereza. Kwa mfano, kama umejiajiri, kwa Kiingereza utasema I am self-employed. I am self-employed. Vile vile unaweza kusema I work for myself. I work for myself. I work for myself. Kama una biashara yako mwenyewe, kama una biashara binafsi ya kwako ambayo umeianzisha wewe, kwa Kiingereza utasema I have my own business. I have my own business. Kipengele cha mwisho katika utangulizi wako wa kitaaluma ni kusema kitu ambacho unavutiwa nacho. Kwa mfano, ukikutana na mtu unataka afahamu nini ambacho unapendelea kufanya, kama ni biashara, biashara gani. Kwa hivyo katika hiki kipengele unapata nafasi ya kutaja vitu ambavyo unavipenda katika kazi, kikazi, ili mtu afahamu jinsi gani mnaweza labda mkafanya kazi pamoja au mkafanya kitu chochote mbeleni. Hapa unatakiwa kuongelea vitu ambavyo unavutiwa navyo. Kwa mfano, kama wewe unavutiwa na biashara, kwa Kiingereza utasema I am interested in business. I am interested in business. Kwa hivyo sentensi yako lazima ianze na I am interested in, alafu kinachofuatia ni sekta ama kazi ama mada ambayo unavutiwa nayo. Sasa tuangalie mifano ya vitu ambavyo unaweza kutaja katika hii sehemu ya mwisho. Maswala ya fedha kwa Kiingereza ni finance. Finance. Ukitaka kusema ninavutiwa na maswala ya fedha kwa Kiingereza utasema I am interested in finance. I am interested in finance. Kilimo kwa Kiingereza ni agriculture. Agriculture. I am interested in agriculture. I am interested in agriculture. Sanaa kwa Kiingereza ni the arts. The arts. Elimu kwa Kiingereza ni education. Education. Afya kwa Kiingereza ni health. Health. Maswala ya maendeleo kwa Kiingereza ni development. Development. Utalii kwa Kiingereza ni tourism. Tourism. Viwanda kwa Kiingereza ni manufacturing. Manufacturing. Kusaidia watu kwa Kiingereza ni helping people. Helping people. I am interested in helping people. I am interested in helping people. Kujifunza mtandaoni kwa Kiingereza ni online learning. Online learning. Siasa kwa Kiingereza ni politics. Politics. Sayansi na teknolojia kwa Kiingereza ni science and technology. Science and technology. Mziki kwa Kiingereza ni music. Music. Sasa wapenzi watazamaji, tumeshapitia vipengele vyote vinne ambavyo vinahusika pale ambapo unataka kujitambulisha kitaaluma kwa Kiingereza. Turudie. Kitu cha kwanza cha kutaja ni jina lako kamili. Kitu cha pili ni kusema unatokea wapi na unaishi wapi. Kitu cha tatu ni kutaja kazi ambayo unafanya, na kitu cha nne ni kuongea kuhusu nini ambacho unavutiwa nacho kikazi au kwenye taaluma yako. Sasa ni zamu yako. Nataka ujitengenezee utangulizi wako kwa Kiingereza na uandike vitu vyote vinne ambavyo vinahusika. Usiogope kuandika utangulizi wako wa kitaaluma chini kwenye comments ili wengine waone na wote tupate kujifunza kutoka kwa wenzetu. Ujitambulishe, usisite, usiogope, uweze kuwa na confidence na ujasiri wa kuongea mbele za watu kwa Kiingereza. Natumaini mmefurahia sana hili somo na mmejifunza mengi, na mpaka siku nyingine, mimi ni Dorothy. Bye.